Serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa yafanya uteuzi wa viongozi wapya. Rais wa DRC Congo amemwapisha kiongozi mkuu wa jeshi. Na katika michezo na burudani, timu ya Media FC yajiandaa vema kuelekea michuano ya Interfacat. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Angel Msele. Rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa Hamza Mohamed amefanya uteuzi na utenguzi wa viongozi katika serikali yake. Amefanya mabadiliko hayo ili kuhakikisha uwajibikaji na ufanisi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa wanafanya vyema kazi kwa ufanisi ili kuhakikisha wanafikia malengo na matarajio ya wanafunzi na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wanafunzi. Chekeni Mchia anatuarifu zaidi.
UoI Digital imezungumza na Rais wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Mheshimiwa Hamza Mwintumbwi. Amewaapisha viongozi mbalimbali wa serikali hiyo Januari 7, 2025 akiwa katika ofisi yake ili waweze kuanza majukumu yao rasmi katika nafasi zao. Pia amewataka viongozi hao wathamini nafasi walizopewa na wawe na nidhamu na juhudi za kuwatumikia wanajamii wa Chuo Kikuu cha Iringa.
Kutengeneza linki na watu, nitawezaje kufanyaje? Hapana, hiyo vitu vyote vipo kwenye vitu viwili: utayari, nidhamu na juhudi, juhudi yako binafsi. Sawa, ndio vinakujenga wewe kwenye nafasi uliopo. Unaweza ukawa upo tu tukakuita ni waziri, tukakuita ni waziri, lakini ukiwa ufanye kazi hakuna mtu atakujua, sio hivyo? Utapishana watu kwenye corridor hizo na wakaulizana, hivi naibu waziri wa kitu fulani ni nani au waziri wa kitu fulani ni nani? Yule ambaye unakaa naye hostel moja akasema ni huyu, akasema hivi ni huyu kweli? Sawa.
Aidha, aliyeapishwa kuwa naibu waziri wa Sanaa na Utamaduni amesema anaushukuru uongozi wa serikali ya wanafunzi kwa teuzi zilizofanyika na ametaka ushirikiano na wanafunzi wote kwa ujumla katika mambo yaliyo mbele yao.
Kama serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, tunahitaji ushirikiano wenu katika kutekeleza yale ambayo yako mbele yetu. Sisi kama idara ya sanaa na utamaduni tunaomba ushirikiano wenu katikati ya matukio yote ambayo tunahitaji ushirikiano wenu kama nyinyi wanafunzi.
Hata hivyo, Sebastian Kilasi aliyeapishwa kuwa naibu waziri wa maendeleo ya jamii na watu wenye uhitaji maalum amesema atahakikisha anaweka uhusiano mzuri kati ya serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa na mashirika ya maendeleo ya jamii na watu wenye ulemavu. Pia atakuwa tayari kwa kushirikiana na wanafunzi katika kutatua changamoto zao na kuhakikisha usawa katika nyanja zote.
Nimejipanga kuwasiliana na mashirika mbalimbali ambayo yanaweza yakahusika na huduma katika mahitaji ya watu maalum.
Rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa umeweza kufanya uapisho wa baadhi ya mawaziri ambao wameteuliwa katika nafasi mbalimbali. Nikiripoti kutoka ofisi ya serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Chekeni Mchia wa UoI Digital.
Mhadhiri wa idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa Esau Ntabindi ametoa rai kwa wanafunzi ambao hawajafika chuoni wafike kuendelea na masomo mara baada ya likizo ya nusu muhula kumalizika. Amesema hayo baada ya namba ndogo ya wanafunzi kuhudhuria katika kipindi chake cha kwanza baada ya kumalizika kwa likizo na kuanza muhula mwingine wa masomo. Angel Magesa na undani wa taarifa hii.
Mhadhiri wa idara ya habari Chuo Kikuu cha Iringa Esau Ntabindi ametoa rai kwa wanafunzi ambao hawajafika chuoni hapo wafike na kuendelea na masomo mara baada ya kumaliza likizo yao ya robo muhula. Mhadhiri huyo ameeleza juu ya changamoto anayoipata katika ufundishaji wake. Pia amesema athari kubwa wanapata zaidi wanafunzi, kwani wakikosa masomo wanaweza kupoteza maksi na kusababisha kutokupata ufaulu mzuri mwisho wa muhula.
Zinaweza kuwepo nadhani katika kwanza kwa mwanafunzi mwenyewe katika maandalizi, katika maana ya kwamba inawezekana atakimbizana kuweza kujiandaa na mambo ambayo yako mbele yake katika maana ya coursework, katika maana pia kujiandaa kwa mitihani. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta hata performance yake au ufaulu wake unakuwa sio mzuri, si kwa sababu tu ya yeye mwenyewe, ni kwa sababu ya muda wenyewe wa kujiandaa hakuweza kumtosha. Kwa vyote vile lazima atakimbizana tu, kwa hiyo atafanya ili mradi afanye tu, kwa hiyo ufaulu hautakuwa mzuri.
Nao viongozi wa madarasa wamezungumzia changamoto ya mahudhurio hafifu yanayoathiri ufanisi wao wa kazi. Pia wamewaasa wanafunzi wenzao kufika chuoni kwa wakati ili kuondokana na changamoto ndogondogo kama vile kutowasilisha kazi zao kwa wakati. Insight ya Twaha Abdul.
Cha Iringa. Kiukweli kuhusiana na maendeleo ya darasani kwangu, toka hata kabla ya kufunga Christmas pamoja na mwaka mpya, tulikuwa takriban wanafunzi 95, lakini hadi sasa wakati tulipofungua chuo tumefikia wanafunzi kama 97 hivi. Kwa hiyo nimeshaona ni mabadiliko makubwa na maendeleo pia yametokea.
Athari ambazo wanafunzi zinawapata wakati wamechelewa kufungua chuo ni mojawapo ile wanashindwa kusubmit zile kazi kwa wakati na kushindwa kutimiza baadhi ya mambo ambayo inatakiwa wayafanye wakati chuo tayari kinakuwa kimefungua. Kwa mfano, siku ya kufungua chuo kunaweza kukaa na testi, mwanafunzi kachelewa kwa sababu ya sababu zake huko amechelewa kuripoti kufungua chuo, anakuwa amekosa tayari kuifanya nini, kufanya ile testi ambayo ilikuwa imetangazwa siku ya kwanza kufanyeje, ya kufungua chuo.
Chuo hakimsubiri mwanafunzi afike kama kimeshatangaza vyuo vitafungua siku fulani, hakiwezi kumsubiria mwanafunzi afike. Kitaendelea na ratiba zake za kila siku, sio mpaka fulani afike ndo tutaanza kusoma. Kwa ambao hawapo kwa sasa hivi watapitwa na vitu vingi sana.
Ikiwa ni wiki ya kwanza baada ya Chuo Kikuu cha Iringa kufunguliwa, changamoto ya wanafunzi kuchelewa kuripoti imeonekana kuendelea. Tumemsikia mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Iringa kutoka kitivo cha uandishi wa habari akizungumzia hilo, pamoja na viongozi wa madarasa kutokea hapa hapa Chuo Kikuu cha Iringa wakizungumzia athari hizo. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Angel Magesa wa UoI Digital.
Asante sana Angel Magesa kwa kutukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi. Msimamizi wa duka la Yasi huduma kwa wateja mkoani Iringa ameeleza faida na changamoto zilizojitokeza baada ya kubadili mfumo wa kimtandao toka Tigo kwenda Yasi. Hayo yamejiri baada ya watumiaji wa mtandao huo kulalamika kuhusu ufanyaji kazi wa mtandao pamoja na vifurushi kuisha kabla ya wakati uliopangwa. Fred Masanja anatujuza zaidi.
Hata kabla hatujahama kwenye hatujabadilisha chapa, changamoto kwenye mtandao zinatokea, lakini mimi nachoweza kuwasisitiza wateja wetu kwamba mabadiliko ni ya chapa tu, huduma zetu ni zile zile na huduma zetu tumeboresha zaidi. Kwa saizi mtu yote anatumia line yetu ya Yas anaweza kaona kwamba Yas Tanzania tunatoa huduma ambazo ziko bora zaidi. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto ya mtandao kwa siku mbili, lakini tunashukuru mainjinia wetu waliweza kuitatua ndani ya muda mfupi na wateja wetu wakaendelea kufanya miamala kama kawaida.
Wateja wa mtandao Yesi zamani Tigo wamezungumza na waandishi wa habari wa UoI Digital. Wamezungumza na kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na mabadiliko hayo.
Changamoto ambayo nakutana nayo kumuelewesha mtu kwamba kumuelewesha jamii kwamba mtandao wa Tigo umehama kutoka kwenye neno Tigo na kutumia neno Yas ni kitu ambacho changamoto kwa watu wa mtaani ni changamoto, ila kwa watu waliosoma sio shida sana.
Naye dereva wa bajaji amesema kwa upande wake hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza zaidi ya mtandao kuimarika na kuwaomba Yesi kuboresha zaidi vifurushi vitakavyowanufaisha vijana ili waweze kuendana na wakati.
Zaidi wazidi kuboresha huduma, watuwekee vifurushi ambavyo vitatufaa vijana na vinaendana na wakati.
Tumetoka kumsikia msimamizi wa duka la Yas mkoa wa Iringa akieleza machache kuhusiana na mtandao wa Yas, lakini pia tumeweza kuwasikia wakazi wa mkoa wa Iringa wakitoa maoni yao kuhusiana na mtandao wa Yas. Nikiripoti kutoka makao makuu ya duka la Yas mkoa wa Iringa, mimi ni Fred Masanja.
Shukran sana Fred Masanja kwa habari za biashara na uchumi. Na sasa ni habari za kimataifa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amemwapisha Luteni Jenerali Jules Banza kama kamanda mpya wa jeshi la FARDC. Hatua hii imechukuliwa kwa lengo la kuimarisha ulinzi na usalama nchini.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi amemwapisha Luteni Jenerali Jules Banza kama kamanda mpya wa jeshi la FARDC, na hatua hii imechukuliwa kwa lengo la kuimarisha ulinzi na usalama nchini. Mabadiliko haya yamefanyika baada ya waasi kuchukua udhibiti wa mji wa Masisi na kutisha kuelekea miji mingine mashariki mwa DRC. Mapigano bado yanaendelea katika vijiji vya Masisi na Lubero kati ya wanajeshi wa DRC na waasi wa M23. Na Rais Tshisekedi amesisitiza umuhimu wa mabadiliko haya katika kuhakikisha usalama wa taifa na kuzuia kuenea kwa machafuko zaidi. Na upande mwingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayeondoka Antony Blinken amekutana na waziri mkuu wa Japan Mheshimiwa Shigeru Ishiba mjini Tokyo katika ziara yake ya mwisho kama mwanadiplomasia mkuu wa Marekani. Baada ya mazungumzo hayo, Blinken amepongeza mkataba wa usalama kati ya Japan na Marekani, akisisitiza kuwa nchi zote mbili zitaendelea kuongoza njia katika ushirikiano kwa miaka mingi ijayo. Hata hivyo, Blinken hakujibu maswali ya waandishi wa habari wala kuzungumzia lolote kuhusu mazungumzo yake na Ishiba. Ziara hii ya Blinken inafanyika wakati huu wa mvutano kuhusu mpango wa kampuni ya chuma ya Japan Nippon Steel kununua kampuni ya Marekani US Steel kwa dola bilioni 14.9 baada ya Rais Biden kuzuia biashara hiyo. Blinken anatarajia kuendelea ziara yake huku akisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kiusalama kati ya Marekani na Japan licha ya changamoto za kibiashara zinazokabili nchi hizo mbili.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Nikusii, endelea kuwa nasi. Timu ya mpira wa miguu ya Media FC inayojiandaa kwa kishindo kuonyesha umahiri wake katika mashindano ya Itafakati yanayofanyika kila mwaka chuoni hapo. Timu hiyo inajipanga vyema kuhakikisha inapata ushindi huku wachezaji wakifanya mazoezi kwa bidii. Kwa undani wa taarifa hii tuungane naye Elson Chata na Martha Eric.
UoI Digital imezungumza na kapteni wa timu ya Media FC Gaspar Angelo, ameeleza kuwa kila mchezaji yupo vizuri kwenye maandalizi mapema baada ya wachezaji kutoka likizo, na kikubwa walichokiandaa ni kuanza mazoezi mapema ndani ya wiki hii ya kwanza baada ya chuo kufunguliwa na kuwa na mshikamano mkubwa ili kufanya vizuri katika michuano hiyo.
Kikubwa ambacho sisi kama Media FC tumekiandaa ni kuanza mazoezi. Tuna mpango wa kuanza mazoezi mapema kabisa wiki la kwanza, ambapo tutakuwa tuna session mbalimbali kwenye mazoezi yetu ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Sanjari na hayo, naye mchezaji wa timu ya Media FC Adam Kayombo amesema juhudi zinahitajika na kupambana zaidi. Lengo ni kumshawishi mwalimu kuwa miongoni mwa watu ambao wataonyesha juhudi katika mashindano hayo.
Kuingia kwenye kikosi cha kwanza, mchezaji yote mwenye utimamu, mwenye kutamani kucheza lazima ahakikishe anakuwa katika kikosi cha watu 22. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuhakikisha unakuwa katika first 11. Hii kwangu ni kama changamoto, ni kama darasa kwamba nahitaji nionyeshe juhudi na kupambana zaidi ili nimshawishi mwalimu katika aidha viwanja vya mazoezi au kwenye mechi kuwa miongoni mwa watu ambao wanaaminiwa katika kikosi cha kwanza.
Agrey Yeremia ambaye ni kocha wa timu ya Media FC amesema kuwa kikosi kimekuwa kikijiandaa na michezo kadhaa, lakini kutokana na ratiba ya masomo kuwa inawabana, wataweza kuangalia, watakutana na kuweza kutengeneza muunganiko ambao utawasaidia kujuana pamoja na kufanya vizuri ili kuweza kuleta ushindani mkubwa.
Kwa hivi sasa kikosi hichi kitakuwa kinajiandaa kwa michezo kadhaa ya kirafiki, lakini pia tukiangalia ratiba za masomo ili tuweze kuangalia katika wiki tunaweza kufanya mazoezi kwa siku ngapi, tukakutana kwa pamoja ili kutengeneza kitu muunganiko wa kitu kimoja ambao utatusaidia hapo mbeleni kuweza kufanya vizuri na kuweza kujuana zaidi.
Haya ndiyo baadhi ya maoni kutoka kwa kocha pamoja na wachezaji wa Media FC kuhusu michuano inayotarajiwa kuanza hivi karibuni, na wameahidi kufanya vizuri katika michuano hiyo. Kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa ni mimi Elson Chata, UoI Digital.
Shabiki wa timu ya Yanga amesema wanaamini kikosi cha Sead Ramovic na watafanya vizuri kwenye michezo inayofuata ili wajihakikishie kufuzu hatua ya robo fainali.
Tuna matarajio makubwa na kikosi chetu kulingana na benchi la ufundi pamoja na viongozi wameshikamana, tupo vizuri sasa hivi kama mashabiki.
Na shabiki mwingine ya Yanga ameongezea kusema morali ya wachezaji ipo juu na wana uhakika wa kufanya vizuri michezo miwili iliyosalia ili wapate nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali.
Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda. Cha kwanza ni ana michezo miwili ambayo mchezo mmoja, endapo huo mchezo mmoja akipata pointi 3 wa nyumbani, Umeona, ambapo anacheza na MC Alger, si ndivyo? Akichukua pointi 3 nyumbani akaenda kwa Al Hilal akapambania pointi 1, ana nafasi kubwa ya kushinda kuliko MC Alger. Mechi iliyopita angeshinda kwa Al Ahly, ingebidi Yanga aidha afuzu au apoteze mechi na asiende klabu bingwa.
Shabiki wa timu ya Simba amesema mpaka sasa kuna uhakika wa kufanya vizuri kwa sababu ya alama 9 ambazo wamezipata kwenye michezo minne iliyopita.
Tunaona game plan ya mwalimu imelipa kwa 90% mpaka 95. Tumeona kuna wachezaji wengi wameweza kuimprove kama Kibwana Shomari alipokuwa chini ya Miguel Gamondi alikuwa hapati nafasi, lakini sasa hivi tumeona anapata nafasi match by match, anaweza kuonyesha uwezo wake. Na tumeona mechi karibia 5 mfululizo consistently anapata matokeo, tena matokeo ambayo ni positive kwa magoli mengi. Kwa ni uwezekano upo kufuzu, maana Al Hilal sawa ni timu nzuri, lakini tunawaheshimu, lakini pia hata sisi ukiangalia kwa level ya kiushindani tunawaweza, kama tumeweza kufunga TP Mazembe last season ameweza semi final, hata wao pia tunaweza kuwafunga.
Hayo ni baadhi ya maoni yaliyotolewa na mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Nikiripoti kutoka hapa chuoni, mimi ni Martha Eric wa UoI Digital.
Asante sana Elson Chata na Martha Eric kwa kutupitisha katika habari za michezo na burudani. Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tujifunze lugha ya Kiswahili kupitia msamiati wa leo kutoka kwake Neema Milton.
Kwenye maisha ya kila siku, ili mtu aweze kupendeza ama nyumba iweze kupendeza, lazima ataweka mapambo kwa ajili ya kupendezesha nyumba ama mwili wake. Vivyo hivyo katika lugha ya Kiswahili kuna maneno ambayo yanasaidia kuipamba lugha. Maneno haya tunayaita msamiati. Uhali gani mtazamaji wa UoI Digital? Uhali gani mtazamaji wa UoI Digital? Karibu katika kipengele hiki cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kimelenga zaidi kujifunza lugha ya Kiswahili. Siku ya leo nimekuandalia msamiati damisi. Basi tuungane na wanafunzi kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa ambao wao watasema wameelewa nini kuhusu maana ya neno damisi.
Aisha ni Damis.
Rafiki yangu Iani ni Damis, na kwenye maisha Damis ni maana ya mchangamfu. Ukiwa Damis utaishi maisha marefu.
Hao ni baadhi ya wanafunzi kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa ambao wametunga sentensi kulingana na msamiati damisi. Vivyo basi nikupe maana halisi ya msamiati damisi kulingana na Baraza la Kiswahili BAKITA. Damisi lina maana ya mtu mchangamfu, mtu mchekeshaji ama mtu mfurahishaji. Nitatunga sentensi kutokana na msamiati damisi. Lucy ni mtu damisi katika familia yetu. UoI Digital, tulonge kidijitali.
Nami nakuacha na sentensi inayosema dada Chiku ni mtu damis. Naam, na hii ndio maana halisi ya msamiati damis. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru sana mtazamaji wa UoI Digital kwa kuendelea kuwa nasi. Ulikuwa nami Angel Msele. Panapo majaliwa tukutane siku ya kesho. Asante na kwaheri.